Tusaidia kuweza kuelewa hilo ni daktari. Daktari, tunapozungumzia afya ya uzazi tunamaanisha nini haswa?
Sasa mimi nitashughulika na kina mama peke yake.
Aha.
So afya ya uzazi inakuwa ni mambo ambayo inasaidia yule mwanamke ama yule msichana kutoka kwa ujana mpaka kwa mtu mzima. Inahusisha watu wengi huwa hawaelewi, lakini huanzisha kwenye ubongo. Ndio inatuma zile signals ambazo zinasema haya, sasa ni wakati wa msichana ile tunaita kubalehe.
Naam.
So ndio anaanza kuonekana sasa ni msichana, ako na ile maumbo ya msichana hadi wakati ule ambapo anapata ile damu ya kila mwezi. So kazi yangu ni kuhakikisha kwamba msichana ako na hiyo process yote imefanyika vizuri, mambo yote inaendelea vizuri, hana shida kwa ile process yote hadi menopause. So
Kwa hivyo kwa kifupi tunaweza kusema daktari wa afya ya uzazi ni gynecologist na unawashughulikia akina mama haswa.
yes. Yes.
Unasema kwamba afya ya uzazi inaanzia kwenye ubongo, kwenye akili, si kwenye mabadiliko tu ya maumbile.
Ndio, ndio. Hapana, kuna sehemu inaitwa hypothalamus, pituitary ambazo zina release hormones, sijui kwa Kiswahili nitazisema vipi, lakini zina release zile hormones ambazo zikitushatuma signals kwenye ovaries, sasa ndio ile process yote inaanza.
Ehe. Naam. Asante sana. Labda tumshirikishe Esther ambaye ameketi hapo kando yako, ni mhamasishaji wa afya ya uzazi eh? Na tunapozungumzia afya ya uzazi, daktari ametoa explanation nzuri sana, definition nzuri sana kuhusiana na afya ya uzazi ni nini haswa, lakini amejikita kwa wanawake, lakini najua pia kuna afya ya uzazi kwa wanaume. Hilo nitakuwa nalielekeza kwako Salano, lakini kwako Esther, ningetaka kusikia labda tunapozungumzia vijana na afya ya uzazi, umuhimu wa vijana kuelewa afya ya uzazi ni gani?
Naam, asante sana, lakini mwanzo mtaniwia radhi.